Naam, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, kwanza tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Pita pita madam.
Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyefanya juhudi kubwa na bidii kubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo hii mimi na wewe na wengi na wachache pia tukawa ni wenye kujiunga katika dini hii nzuri, dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tunawakaribisha tena katika programu yetu ya Dawa Mitaani. Leo tukiwa katika sehemu za Njenga, Mukuru kwa Njenga. Na Mukuru kwa Njenga imegawanyika mara mbili, si ni kweli Sheikh Hussein?
Ni kweli kabisa,
Kuna Mukuru kwa Njenga juu na kuna Mukuru kwa Njenga chini. Kwa hivyo tuko chini.
ndiyo.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawakaribisha kabisa katika hii program, na lengo letu sio siasa wala kuingilia dini ya mtu wala kukejeli dini ya mtu wala dhehebu la mtu. Lengo letu ni kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na imani yetu tunaangalia kupitia vitabu zote mbili, kupitia kitabu cha Qur'ani na vile vile kupitia kitabu cha Biblia. Kwa hivyo karibu sana katika chaneli yetu ili tuandamane pamoja tufanye dawa ambayo inaitwa Dawa Mitaani. Dada, habari gani?
Mitaani.
Habari ya leo dada? Usiogope. Unaitwa nani dadangu? Unaitwa nani? Unaitwa Brenda.
Brenda.
Brenda nani?
Ariviza.
Arivisa. Brenda, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Leo mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu, naingia katika msikiti wote uko katika nchi yetu ya Kenya. Na wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
PAG.
PAG. PAG, mnamfuata Yesu ama mnafuata Ibrahimu?
Yesu.
Mnamfuata Bwana Yesu. Sasa leo sisi ni Waislamu na tumewatembelea Wakristo ndugu zetu. Hebu mwalimu, ushaisomea kitabu cha Qur'ani ama ushaiona kitabu cha Qur'ani?
Naam, ulishai kuiona?
Nishaiona.
Ushaiona kitabu cha Qur'ani? Umewahi soma? Hebu nikusomee aya moja katika kitabu cha Qur'ani. Hebu mwalimu muoneshe Qur'ani ni kitabu kinakaa namna gani.
Hii ndio Qur'ani na kwa uzuri zaidi.
Hii ndio Qur'ani. Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sawa?
Naam,
Alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, unaona? Kiarabu alafu Kiswahili. Kuna mpaka Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha ya Kikuyu, lugha ya Kijaluo. Kwa hivyo leo na Kiluya pia tusisahau.
na Kiluya usisahau.
Kwa hivyo kwa bahati nzuri leo, maana ni bahati nzuri kwako dada yangu, leo utasomewa kitabu cha Qur'ani.
Ndiyo.
Na Qur'ani inawapenda sana Wakristo. Qur'ani inapenda kina nani?
Wakristo.
Hebu tusikie Qur'ani inawatambua Kristo kama kina nani? Sawa?
Swafi swafi kabisa.
Mwalimu nisomee 5:82 kitabu cha Qur'ani, maskani yetu.
Aya 5:82 Qur'ani.
Ehe, inasemaje?
Swafi kabisa, tunamwonyesha dada yetu maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Kabisa.
Hii hapa mwalimu inasema na utawaona walioko urafiki zaidi kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo
Inasemaje? Ehe. Ehe. Sisi ni kina nani? Kwa hivyo Qur'ani inasema utawaona walio karibu sana na urafiki kwa Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani? Asante. Kumbe Mkristo na Muislamu wanakuwa ni kina nani? Marafiki, si ni kweli?
marafiki.
Na je, unaweza furahia kuona rafiki yako akiingia katika shimo na hali yako unaona? Hauwezi furahia, si ni kweli? Utafanya bidii, utafanya juhudi yoyote, bidii yoyote uhakikishe ndugu yako ama rafiki yako hajaingia katika nini? Katika shimo ama katika shida, si ni kweli? Sasa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, na sote tunadai ya kwamba tunampenda nani? Tunampenda Mungu na tunampenda Bwana nani? Yesu Kristo, si ni kweli? Sasa Yesu, wewe tangu uende kule kanisani wanakufundisha Yesu alikuwa dini gani? Maana mimi hapa msikitini wamenifundisha Yesu alikuwa ni Muislamu. Umeona? Sasa wewe kule kanisani wanakufundisha Yesu ni nani? Ni Mkristo ama ni Muislamu? Dada anafurahia, dada anafurahia kabisa.
Anacheka.
Wanakufundisha ni nani? Usiogope, sema tu. Wanakufundisha ni Mkristo ama ni Muislamu? Usiogope. Ama tuangalie katika maandiko, si ni kweli? Tuangalie kidogo katika maandiko. Pale Waislamu, pale nilifundishwa msikitini, hebu nikuoneshe ni wapi Yesu pale msikitini nikafundishwa ni Muislamu, si ni sawa?
Hebu mwalimu nifungulie kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
14:6 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
14:6 Yohana Mtakatifu.
Hii ni Biblia takatifu ya Wakristo, tunasoma mbele ya msikiti.
Kabisa kabisa. Ehe.
Haya, 14:6 hii hapa inasema ninasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Inasemaje? Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, nasikia dada, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Mtu, wewe ni mtu ama ni mnyama? Very good. Kwa hivyo Yesu anasema mtu, mimi na wewe si ni watu. Hatuwezi kwenda kwa Baba mpaka tupitie njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Na tukifuata njia ya Yesu Kristo tutapata uzima. Ina maana kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tunapaswa tuingie wapi? Usiogope, kanisani, si ni kweli? Na kama Yesu aliingia msikitini, inabidi mimi na wewe tuingie wapi? Very good. Sasa wewe una pengine kwa imani yako, ni imani tunasaidiana. Kwa imani yako pengine unajua Yesu aliingia wapi? Msikitini ama kanisani? Kwa imani yako, usiogope dadangu. Aliingia msikitini. Pengine uko na andiko, uko na verse yote inaweza kusaidia ama nikusaidie? Wacha nikusaidie. Dada anasema yeye kwa imani yake, usiende dadangu, usiende tumalizane.
Ndiyo, msende.
Kwa imani yake, yeye kwa imani yake anaamini ya kwamba Yesu alienda msikitini. Si ni kweli? Hebu tuangalie, je, imani yako na Biblia iko sawa ama imekosea? Si ni kweli? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake wa 16
Ehe. 4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
inasema hivi: naye Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Naam. Naye Yesu akaenda Nazareti. Kumbe Yesu alienda Nazareti, pale alifanya nini? Kwa hivyo hapa ni pale amelelewa, amekulia, si ni kweli? Pengine amesomea huko kama alienda shule, si ni kweli? Hebu tuone nini alifanya. Endelea mwalimu.
na siku ya
Na siku ya Sabato, siku ya Sabato watu huenda kufanya nini? Very good, kumwabudu Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu siku ya Sabato akachukua majukumu kama ya mwanadamu, akaenda kufanya nini? Kuabudu Mungu. Hebu tuone alimwabudu Mungu vipi. Endelea.
Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato tunaambiwa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Dadangu, je, unajua nini maana ya desturi? Haujui. Desturi maana yake ni tabia, sawa? Kumbe ina maana tabia Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi. Very good. Ina maana kama tunampenda Yesu na tunataka uzima wa milele, mimi nawe tutakuwa tukienda nyumba inaitwaje? Asante sana. Je, unajua nini maana ya sinagogi? Mimi nikiulizwa nasema ni gari ya Mungu. Je, wewe ukiulizwa utasema ni nini? Ni sehemu ya kuabudia, si ni kweli? Hebu mimi na wewe na Biblia, nani kweli? Nani anasema ukweli? Kati yangu mimi na wewe, nani anasema ukweli na Biblia? Very good. Kumbe Biblia ndio inasema ukweli, si sawa? Hebu tuangalie, na nadhani tutakubaliana mimi na wewe. Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Wanaweza kutudanganya? Hebu tuangalie nini maana ya sinagogi. Mwalimu, nisomee ukurasa wa 1000 1000.
1387.
Sawa sawa,
Hii hapa inasema hivi, nimuonyeshe dada yetu aweze kuona neno sinagogi hili hapa limeandikwa dada, sawa?
muoneshe kabisa. Hebu soma mwenyewe.
Nasema maana yake nini? Msikiti wa Wayahudi, sio?
Very good.
Sawa.
Kumbe Yesu alikuwa ni Myahudi, si kweli? Leo Myahudi ni dini ama ni kabila? Myahudi si ni kabila? Very good. Ina maana Myahudi kabila akiingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Mfano, Kikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani? Asante sana. Na Mkikuyu akiingia msikitini anakuwa dini gani? Very good. Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi. Ina maana anakuwa dini gani? Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi, sawa? Na tulikuta sinagogi ni nini? Msikiti. Very good. Yesu Myahudi akaingia katika msikiti, anakuwa dini gani? Asante. Ina maana kama tunampenda Bwana Yesu, mimi nawe tutaingia katika nyumba inaitwaje? Msikitini. Wasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu upate uzima wa milele?
Twende
Wasemaje umfuate Bwana Yesu, uwe Muislamu kama Yesu? Vile tumeona ameingia msikitini, uingie msikiti huu uko hapa karibu, unasemaje?
uingie msikitini, ndio huu Al-Huda Masjid kwa Njenga, ndio hiyo.
Unamjua Maria? Maria ni mamake nani?
Assalamu alaikum.
Mamake Yesu. Na Maria mamake Yesu alikuwa anavaa kama kina nani? Sema tu ukweli, ushaona ile movie inaitwa Jesus of Nazareth? Ile filamu ya Yesu na Maria hujaiona? Haujaiona? Yesu alikuwa akivaa, mamake Yesu alikuwa akivaa kama Waislamu, alikuwa anavaa hivyo. Ina maana pia Maria ni dini gani? Wasemaje umfuate Maria na Yesu uwe Muislamu? Dini nzuri tena, dini garantii na kufanya inakupatia uzima wa milele. Unasemaje? Hebu sikia Qur'ani vile inasema mwalimu, Qur'ani 3:19
Ndiyo. 3:19 Qur'ani inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje?
Bila shaka, yani bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam, inasema bila shaka naam. Kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Unaona, kumbe Uislamu ni dini ya nani? Ya Mungu. Angalia tena Qur'ani, maneno mazuri sana. Nimekwambia Qur'ani kitabu kizuri, kitabu cha watu wote, kitabu cha watu wote. Sasa pengine uko na swali lolote ungependa kuuliza?
Just any question.
Question yoyote, swali lolote pengine naona Waislamu wakifanya, ungependa kujua tashwishi yoyote tuweze kusaidiana?
Tashwishi yoyote katika Uislamu, jambo ambalo hujafahamu kuwahusu Waislamu,
Hakuna. Sasa wasemaji we Muislamu uwe kama Yesu, kama Maria, wasemaji
au nini kinakuzuia pengine kujiunga na Uislamu?
kujiunga na Uislamu? Usiogope dada. Wasemaji sawa, lakini si umeelewa? Umeelewa kwamba dini ya haki ni dini gani? Dini ya kweli mbele ya Mungu tumesoma ni dini gani?
Wewe bro, tunakuja sahi.
Ni gani? Ni Uislamu. Haya, tumekuta Yesu alikuwa nani? Kwa hivyo umeelewa kwamba kutoka leo Yesu ni dini gani? Inabaki wewe kufanya nini? Wasemaje?
Karibu sana. Sawa dada, nakukaribisha sana sana.
Karibu sana. Sawa, asante sana dada yetu, tunashukuru kwa muda wako. Bado tuko DAWAH MITAANI katika inaitwa Njenga
Jenga down.
Umeelewa?
Kuna bro yetu hapo nafikiri ndo mume wake.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu, habari gani? Habari ya leo ndugu yangu, sio mbaya. Ndugu yangu unaitwa nani? Naam? Evans.
Kuna tulia tu.
Emmanuel. Very good. Emmanuel, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Wewe sio Muislamu. Na mbona hapo kwa Uislamu umekataa na nguvu hivi? Hapo kwa Uislamu ndevu zenyewe unakaa sunna, ahlus sunna wal jamaa.
Tunaona ndevu.
Unasema aje? Tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri. Uislamu ni dini ya manabii. Ushawahi kitabu cha Qur'an? Hujawahi somewa? Na pengine kuna mtu yoyote ambaye amekufundisha kuhusiana na Uislamu? Hakuna hata mmoja. Hata rafiki yangu huyu hapa hajakufundisha hata kidogo, hajakukaribisha, amesahau tu kidogo. Hebu tukusomee kitabu cha Qur'ani usikie utamu wa Qur'ani, sawa? Kwanza wewe dini yako dini gani? Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu? Hauendi kanisa? Hebu sikia Qur'ani inasema. Sasa uendi kanisa, hauendi kanisa, hauendi msikitini, uko tu hapo.
Hauendi msikitini na unaamini kuna Mungu.
Naamini Mungu wako.
Unaamini Mungu wangapi?
Unapoamka asubuhi lazima ujue Mungu ndiye anakuamsha asubuhi.
Very good. You see, kweli kabisa.
Masha Allah, masha Allah, itikadi nzuri.
Sasa sisi wacha tukukaribishe katika Uislamu, tusifuatilie sana, tukukaribishe tu katika Uislamu. Hebu mwalimu, kwanza nisomee Qur'ani 238, tumkaribishe ndugu yetu katika Uislamu.
Haya, 238 hii hapa Qur'ani.
Muoneshe, hebu tumuoneshe kwanza Qur'ani vile imeandikwa. Songea tu hapo, usiogope msomaji wetu, mwalimu mkuu.
Hii hapa. Naam.
Unaona Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Alafu inatafsiriwa kwa Kiswahili ama kwa Kijaluo ama kwa Kikuyu, lakini ile original, maandiko original yako katika lugha gani? Kiarabu, si ni kweli? Sasa hebu tusikie Qur'ani inatuambia nini, mwalimu. 238.
Inasema Uislamu, huo Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ehe. Uislamu, unasikia Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo. Nani ametupamba? Kumbe Uislamu ni pambo la nani? Je, Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Hawezi. Na maana dini ya Kiislamu ni dini Nzuri kabisa, si ni kweli? Aendelea mwalimu.
Inazidi na kusema kuweni na nyinyi Waislamu.
Naam. Kuweni ndugu yangu, Qur'an inasema kuweni na nyinyi kila nani? Mimi tayari ni Muislamu, rafiki yako pia hapa ni Muislamu, sawa? Amebaki nani kuwa Muislamu?
Ni wewe tu.
Ndugu anacheka. Amebaki nani kuwa Muislamu?
Au bado.
Yeah?
Au sisemi kitu hapo.
Hausemi kitu. Hata tutaki useme kitu. Tunataka tufuate dini nzuri, dini ya Kiislamu. Si kweli? Tena angalia dini ya Kiislamu. Yaani usipofuata Uislamu kuna hasara yake, na ukifuata Uislamu kuna faida yake, sawa? Kwanza tuanze na faida. Mwalimu, nisomee Qur'ani, Qur'ani 40 40.
Qur'ani
40 40. Hebu sikia faida ya kufuata Uislamu, alafu nikuoneshe faida ya kutofuata Uislamu. Twende mwalimu.
40:40 Ninayo inasema afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
40 40. Ehe. Afanye ubaya. Unasikia Qur'ani vile iko na maneno mazuri, yaani haina Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hawezi kukudhulumu, sawa? Yaani ukifanya ubaya utalipwa na huo ubaya wako. Yaani ukiiba, adhabu ya kuiba ndio utapewa ile adhabu yako ya kuiba, sawa? Endelea mwalimu.
na afanye wema
Na afanye wema, ikiwa sasa wewe unafanya wema,
akiwa mwanaume au mwanamke,
yeye ni mwanaume ama mwanamke, naye awe ni Muislamu, sharti lazima uwe Muislamu.
naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, hao wataingizwa peponi,
Naam, hao wataingizwa peponi, yani paradiso,
waruzukiwe humo bila hisabu.
waruzukiwe humo bila hisabu. Kumbe ukifuata Uislamu utaruzukiwa nini? Naam. Okay, sasa sisi tunazungumza tu mawili matatu. Ameshapanda hivi. Ah, sawa, karibu sana ndugu yetu.
Oh. Karibu lakini sasa asante kwa muda wako pia.
Karibu lakini tunashukuru.
Aye, ufikirie hiyo maneno sana bana.
Haya, shukrani sana.
Aye.
Kwa hivyo bado tuko katika dawa mitaani. Tunazunguka tukipata tofi. Asante sana Fredrick, mimi naitwa Saidi Abdi, mimi ni Muislamu. Naingia katika msikiti wowote uko hapa Njenga, ukiwa kule South C, South B, tunaingia katika msikiti wowote. Wewe na wewe dini yako dini gani pengine, na siku ubaya? Wewe ni Mkristo. Na siku ubaya tunataka tu kujua, unajua tuna share ideas. Muislamu na Mkristo na share ideas. Huenda kuna sehemu mimi Muislamu ambaye nafuata haiko sawa, pengine nimeteleza. Kwa Mkristo pia kuna sehemu pengine nateleza. Tukisaidiana katika hii idea ama tukizungumza pamoja, kuna faida inapatikana. Ungependa kuijua? Katika Biblia kuna faida nzuri ambayo inapatikana.
Kuna vifungu mingi lakini unajua siwezi elezea sana.
Okay, wacha nikuelezee kitu kimoja kwa nini tuko hapa. Mwalimu, nifungulie Isaya 1:18.
Isaya, kitabu cha Isaya 1:18.
1:18. Isaya 1:18. Usisahau tuko Mukuru kwa Njenga. Na tuko na ndugu yetu hapa, rafiki yetu ambaye ni Mkristo.
Mukuru kwa Njenga.
Ningependa kwanza ajue kwa nini tuko hapa. Ndugu, usiondoke. Maneno ya Mungu.
Siko comfortable na nini.
Na kamera. Oh, sawa sawa, hakuna shida. Sawa, tusome mwalimu.
1:10
1:18 kitabu cha Isaya.
inasema haya, njooni tusemezane.
Unasikia Biblia vile inasema? Inasema haya, njoni tufanye nini? Kumbe Biblia inaturuhusu mimi na wewe kufanya nini? Hebu tuone faida ya kusemezana. Endelea mwalimu.
Inazidi na kusema asema Bwana, dhambi zenu zichapokuwa nyekundu sana,
Asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Si mimi na wewe tuko na madhambi, tunakubali. Mimi nafanya madhambi, wewe unafanya madhambi, kwa sababu sisi ni wanadamu hatujakamilika, tunafanya madhambi. Kwa hivyo Mungu anasema tukisemezana, njooni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Endelea mwalimu.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zitakuwa nyeupe kama theluji. Kumbe tukisemezana, Mungu anatusamehea nini? Ni kitu kibaya cha kufanya? Si mbaya, si mzuri kabisa. Endelea mwalimu.
Inazidi na kusema zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa safi kama sufu.
zitakuwa kama sufu, kama sufu.
Unaona?
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii. Asante sana. Kwa hivyo kumbe tukitii maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu ni katika kwanza kusemezana. Hawa wanadamu lazima sisi wanadamu tukae chini tuzungumze maneno ya Mungu. Hiyo ni kitabu gani? Cha Biblia. Ni kweli kitabu cha Isaya. Kwa hivyo inabidi mimi na wewe kama tunafuata Biblia tusemezane maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kusamehewa madhambi yetu na tuweze kula mema ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Ni kweli. Na saa hii tukiangalia nchi yetu tunataka mema, tutaki mema.
Asante.
Kwa hivyo na mema, ili tupate mema ya nchi mpaka tuzungumze maneno ya nani? Ndio na sisi tukajitokeza Waislamu Tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu, angalau katika nchi yetu tule matunda yale mema. Sasa wewe umeniambia ni wa Mkristo, kanisa lako umeniambia kanisa gani? Sasa Christian. Mnamfuata nani? Mnamfuata Muhammad? Mnamfuata Yesu au mnamfuata nani? Wao mnamfuata Yesu kama kawaida. Very good. Ina maana huyu Yesu kwa mujibu wako wewe kama Mkristo alikuwa anaingia katika kanisa ambalo ulifuata.
Salam. Salam. Kuna kamera.
Ni kweli? Aya, na mimi nitasema mimi ni Muislamu na katika imani yangu kule msikitini pia nimefundishwa kwamba Yesu, huyu Yesu Kristo alikuwa ni Muislamu. Hapo tutasaidiana kweli?
Kupata wokovu tupate, unajua kupata mambo na dini unapotea sana.
Au ukifuata mambo na dini upotea sana. Ustadh Hussen anasema ukifuata mambo na dini utapotea sana.
Aha. Aha.
Hebu msaidie kidogo.
Hebu atusaidie tu, pengine ni wapi alipata maneno kama hayo, au yani reference yoyote ya kwamba ukifuata dini.
Ukisoma Biblia, Biblia inakwambia ina maandiko yake inakuelekeza.
Aha. Aha.
Hebu tungegeuka hivi kidogo tu, angalau tunakusikia na watu wako vizuri.
Ndio. Aha.
Biblia inakuelekeza vile unafaa kuishi na watu, unafaa
Ndio. Aha.
Very good.
kuishi duniani.
Naam.
Very good.
Sasa unajua mimi na wewe sisi tuna ndugu.
Mhm. Kabisa.
Tofauti pia mimi na wewe, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo.
Eh.
Wewe ni Muislamu.
Eh.
Sasa sisi wote tunaabudu ni mmoja.
Mungu mmoja.
Unaona?
Mhm.
Sasa mimi kati ya hizo vitu zote sioni dini yoyote inakuanga hapo.
Aha.
Lakini tunapata mtu mmoja.
Aha.
Ila tu ni mtu mmoja, vitabu ni tofauti.
Mm.
Sawa.
Unaona?
Haya. Sasa pengine kwa sababu hauna andiko ambalo lina support maneno yako mazuri, wala mimi sikatani nayo, ila kuna andiko hapa katika kitabu cha Timotheo ambalo ningependa pengine tuweze kulisoma. Ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:20. Hii ni andiko ambalo anaambiwa Timotheo. Utasoma mwalimu?
Tusomee sana tusomee.
Haya, soma.
Ndio ujibu ile swali.
Kwa raha zetu.
Aya, Timotheo, ilinde hiyo amana, uilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Aha. Ndio. Naam. Naam. Ehe. Umeona sasa kwamba andiko hapa linasema Timotheo ilinde hiyo amana. Kwanza, kitu cha kwanza, dini ni kama amana, ni kitu ambacho kimetoka kwa mwenyewe na unatakiwa ukifikishe kwa mwenyewe kama kilivyo. Hiyo ndo maana yake amana. Kwanza, kitu cha kwanza, dini ni amana. Alafu Timotheo anaambiwa ailinde hiyo amana, kisha cha pili ajiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini, kwa sababu maneno yasiyokuwa na dini hayana maana kabisa.
Unajua dini, unajua saa hii watu wameingilia dini kwa mambo tofauti.
Naam. Mhm.
So ukifuata Biblia ninakuelekeza vizuri kuliko kufuata.
Sasa mimi nikuulize kwa mukhtasari tu, kwa uzuri, pengine umefuatilia maandiko ya Biblia yamekuelekeza katika dini gani?
Swali nzuri.
Sasa unajua sasa mimi kwa kulingana na roho yangu
Mhm. Mhm. Kulingana na roho yako, si maandiko.
sasa sio maandiko, na ninajua ninasoma Biblia kidogo.
Aha.
Inaniambia tufuate Mwenyezi Mungu vile anasema.
Aha. Naam.
Anasema tukimfuata tutapata mema.
Mhm. Ndio.
Sasa mimi napata Biblia inaniambia tumfuate Biblia, tumfuate. Sasa kufuata mambo na sana dini inaweza hata naweza fika hata niingie kwa msikiti ni swali.
Mhm. Mhm.
Na swali vile napata na swali ile Mwenyezi Mungu. Lakini bora niende pata nia yangu.
Aha. Aha.
Kitu ya pili natakuwa nimeokoka, lakini napata dini na dini niko nayo haipendezi Mwenyezi Mungu.
Aha. Mhm. Mhm.
Dini wewe dini niko nayo, mimi nakuwa na dhahabu sasa hivi, kwa sasa niko nayo, nifuate Mwenyezi Mungu.
Aha. Eh. Kwani ndugu yangu unafuata dini ambayo wewe huna uhakika kwamba itakuelekeza kwa Mungu?
Kuna venye nina uhakika nayo, lakini ndio nakwambia kuna dini nyingi sana.
Naam. Aha. Naam.
Kuna watu wengi wanasema wameokoka, sio?
Naam.
Na vitu vingi wanafanya vinapendeza Mwenyezi Mungu, na bado ni dini, na unapata iko na washirika wengi.
Aha. Mhm. Mhm.
So ninajaribu kumaanisha ukipata mambo na dini utapata wengi wetu wameharibu dini.
Mhm. Mhm. Aha. Naam. Okay. Sasa aha.
Sasa kitu ya muhimu, mimi na wewe, kuna kitu unanifundisha pale dini haiwezi nifundisha, si ni kweli?
Mhm. Ah, ni kweli kabisa.
Kuna kitu unanifundisha yenye pale kwa dini siwezi nikapata.
Sasa kuna dini nyingi kama ulivyosema, na dini zimekuja katika dunia na muktadha wake au umuhimu wa dini ni kwamba ni njia ambayo inaongoza mwanadamu kufikia kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amekuridhia wewe na maisha ambayo uliishi hapa duniani na ni mfumo wako wa maisha. Kwanza, kwa mfano, Ulishai kuiona Qur'ani?
Kwani nishaiona.
Ushaiona? Ulishai kupata nafasi pengine ya kusoma?
Sijaisoma.
Hujawahi kusoma?
Lakini marafiki zangu wengi ni Waislamu.
Waislamu walishai kukuambia pengine Uislamu ni dini yako?
Tushaongea nao mambo mengi sana.
Eh.
Lakini sasa tushaongea mambo mengi sana. Na sasa ndio nijaribu kuambia mimi na wewe sasa hivi tuko hivi, kuna venye unaweza
Mm. Aha.
Hivyo ndio utapata vizuri.
nielekeza shida kuliko kupata dini.
Mm. Okay, mimi kwanza nataka tu, unajua mimi kwanza ni mwanafunzi hapa unaniona, mimi kwanza ni mwanafunzi sana, ninasoma kwa walimu zangu, lakini ni kwa sababu tuko hapo kwa ajili ya kufundishana. Unaona, hakuna mtu anayejua kila kitu, lakini katika maandiko na katika uchambuzi wangu katika kuangalia, kwanza mimi nilikuwa Mkristo, unasikia? Mimi leo mpaka siku ya leo baba yangu ni mchungaji katika kanisa, unaona, analiongoza kundi la kondoo, unaelewa? Sasa mimi nimekaa chini nikajitafutia usahihi wa mambo kama kitabu cha Biblia kinavyosema katika kitabu cha Ayubu 4 mstari wake ni wa 6. Sasa usishangae kwa nini Waislamu wanasoma Biblia hii alafu wanasoma pia na Qur'ani alafu wanaelekeza katika njia ipi, usije ukachanganyikiwa. Hii inaitangwa uchambuzi, kwa sababu Mungu amekupa akili ngapi?
Lakini
Akili mingi. Five common sense unatakiwa zitumie katika kuchambua na kujua dini ya haki ni gani na njia ya kweli ni gani, au sio?
Ayubu
Haya, kitabu cha Ayubu 4 mstari wake wa 6.
4:6 inasema hivi:
Naam, mwalimu, hebu sikiliza andiko hilo.
Je, dini yako sio matarajio yako?
Unaulizwa swali, je, dini yako sio mataraja yako?
dini yangu matarajio yangu,
Dini yako ndiyo? Kama mtu hana dini hana nini?
Hana matarajio.
Ehe, endelea na andiko.
Je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
Naam. Na hayo matumaini yako ndio uelekevu wa njia nini?
Njia zako.
Kwa hivyo lazima kwanza, kitu cha kwanza mtu awe na dini, kwa sababu Mungu ametuumba katika duniani si kuja kukula, kushiba, kulala, kuamka. Unaona, ametupa mfumo wa maisha, akatuweka kwenye dunia hii tuishi kwa namna fulani. Unaona, tumwabudu yeye katika njia ambayo ametuchagulia yeye. Sawa, unakubaliana na hilo? Sasa hatuwezi kuelekea katika njia ya Mungu hali ya kuwa sisi hatuna dini.
Ni kweli dini niko sawa sawa, dini niko sawa, lakini unajua kulingana kama tuseme pande yangu sijaona ubaya kwa kuswali kwa msikiti.
Ni sawa? Hujaona ubaya kuswali kwa msikiti na kwenda kanisani?
Pande yangu bado sijaona ubaya kwenda kanisani. Unaona, na kuna kanisa unajua hii kanisa Mwenyezi Mungu, at least unaabudu Mwenyezi Mungu, unaelekea kwa kanisa.
Naam.
Na ukijua msikiti iko sawa, iko na maadili mazuri. Si hata vile kama kanisa haiko karibu mahali unaenda na umejisikia kwenda huko kuomba na wale wengine, sasa ukaingia pale ndio hamwezi kukuta kinyume ya Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Kwanza naenda pale nikaswali mambo yako nikatoka juma sasa ile naenda kuswali kwa naenda kuomba kwa kanisa bado nakuja kuomba naomba hapa kama hivi.
Okay, sasa mimi pengine tu nikurejeshe katika mimi unajua nilitaka tu kukuonyesha kwamba dini ina umuhimu mkubwa katika maisha ya mwanadamu na hakuna mwanadamu anatakiwa kuishi hapa duniani bila kuwa na dini. Na ndio maana Mungu akakupa akili, akakupa muda na akakujalia una uwezo wa kuweza kufanya utafiti ukaelewa kwamba dini hii ninayoifuata huenda ina ridhaa, Mwenyezi Mungu ameiridhia au ameikataa. Unaona? Kwa sababu kuna watu wamejitungia dini nyingi tu zimejaa. Sasa mimi nilitaka tu kwa muktasari tu nikuonyeshe kwamba Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia na akatupa katika Qur'ani 5 aya yake ya 3.
5:3.
Amesema Qur'ani alishai kuiona na marafiki zake wengi ni Waislamu, na leo Mungu amejalia tukabahatika tukakutana pamoja tuweze kuzungumza haya. It is not a coincidence. Yeah? Hii ni neema na ni baraka kutoka kwa Mola wetu mlezi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu
na kutimizieni neema yangu
na ametutimizia neema yake juu yetu
Na nimekupendeleeni
Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ametupendelea nini?
Uislamu uwe dini yenu.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuchagulia, akatupendelea na akaitimiza kama ni neema juu yetu sisi kupata Uislamu. Si jambo la kawaida, si jambo tu la kukaa chini na kujitungia, lakini ni dini iliyotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo Uislamu. Uislamu umekamilika na ni dini ya Mwenyezi Mungu, na ndo dini ambayo ameridhia wanadamu wote waweze kuenda katika dini hiyo na waweze kuabudu katika njia hiyo. Na huo Uislamu ndio Uislamu tangia jadi, katika manabii wote waliotimilizwa katika ulimwengu wote walikuja na risala moja, risala ya Uislamu. Pengine kuna mtume yoyote wewe unayemjua aliyewahi kutumwa hapa ulimwenguni alikuja na dini tofauti? Kwa sababu sisi kama kwa mfano hebu soma mwalimu 42 42:13 Qur'an, nimuonyeshe tu mfano mdogo kaka yetu hapa aweze kuelewa ninasema nini.
42:13 inasema hivi, bismillahi rahmani rahim, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Naam, swafi kabisa, swafi. Ehe, kwanza ametupa sisi Waislamu sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nabii Nuhu. Nuhu unamjua? Wanamuita Nabii Nuhu, Noa, sawa? Ehe,
na tuliyokufunulia wewe
na tuliyokufunulia wewe. Ukisikia tuliyokufunulia wewe, anazungumziwa mtukufu wa daraja Habibu na Mustafa sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake.
sallallahu alayhi wasallam,
Swafi.
na tuliyohusia Ibrahimu,
Kwanza, kitu cha kwanza, dini hiyo alihusiwa Ibrahimu, Musa, Isa, yani Bwana Yesu.
Musa, Isa yani Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Hao ni manabii wangapi tayari wametajwa kwenye aya hiyo? Kuna Nabii Nuhu, kuna Ibrahimu, kuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna Musa na kisha kuna Isa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yesu,
Hao manabii wote watano, si wewe unawatambua na unawafuata na kuwaamini kwamba ni mitume wa Mungu, lakini wote unaambiwa walipewa sheria ya dini ile ile. Dini gani?
Islam.
Sasa wao walikuja wakafundisha dini hiyo ya Kiislamu katika ulimwengu huu unaouona, na hawakufundisha dini nyingine yoyote, wala hawakuacha dini nyingine ambayo inatawala katika ulimwengu. Sasa sijui tulikuja kuhitilafiana na kupoteleana wapi, lakini Uislamu ndo inabaki ndo dini pekee ya Mungu. Unasemaje kuhusu hilo?
Unajua kuna hiyo kidogo, unajua mambo ya changanya.
Usije ukachanganyikiwa tu.
Wengi ndio tupata kama wazazi wetu kama wanaabudu wa labda wana kanisani wengi, ndio.
Ndio. Ni kabisa, ni kweli.
So unajua lazima wengi unapata labda ulilelewa kwa dini ya kama Kristo. Lakini sasa inabidi sasa ukazidi kuweka ya na mbona unakuwa ndio unaweza kujichagulia ukishafika mkubwa kama saa hii unaweza kuchagulia sasa hii ndio njia inayofaa.
Ukishakuwa mbigi ni kabisa, hiyo ni kweli, nakuelewa kabisa na nafahamu na ninajua hivyo kwamba ni lazima mtu pengine abalege ama nini, lakini kuna maneno pia ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua hili nalo pia litatokea. Ndio nakwambia Qur'ani na Uislamu haina pongo tenge, na ndo maneno ya kweli. 270 Qur'ani.
Qur'ani 270.
Naam.
Bismillahi rahmani rahim.
Swafi.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha,
Sasa wanapoambiwa watu fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
basi husema tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu.
Ehe. Swafi.
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote
Aha. Sasa hiyo ni swali ambayo inakuuliza wewe, hata kama wazazi wako walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, yani hawakuwa katika njia iliyonyooka, ehe, utazidi kuwafuata ndugu yangu.
wala hawakuongoka, yaani wamepotea, watawafuata tu?
Ndio sababu nakwambia ndio tulielewa wakati nimezaliwa napata vizuri.
Aha.
So sasa ikishafika mkubwa naweza kujichagulia.
Ehe, sasa hapo ndio maana tumekuja leo uweze kufunguka akili zako na kufunguka macho yako na kujiuliza maswali haya.
Sema nataka hii sasa.
Kwanza kabisa, mimi nimesha kuonyesha katika kitabu pengine cha Qur'ani kwamba Uislamu ni nini? Ni dini, sawa? Wewe si unafuata Ukristo, na Ukristo wewe unajiaminisha kwamba ni dini.
Unajua Kristo nimelewa nao sasa, unajua itabidi sana nikae chini nichagulie kama vile
Ehe, nilitaka tu kukuuliza pengine katika kitabu chako au katika mahubiri au katika pitapita zako ulishai kuambiwa kwamba kuna andiko lolote kwenye Biblia linalosema kwamba Ukristo ni dini?
Ukristo ni dini ya, unajua sasa mara nyingi watu tuseme kuishi tunaishi zaidi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, sio
Mm-hmm. Ni sawa, hiyo ni kweli, lakini sasa kwa dini, kwa hili la dini kwamba sisi ni Waislamu, si ndio? Tumesoma Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ameturidhia dini hii ya Uislamu na akatupa kama neema juu yetu, umeona, na akatujalia kwamba hiyo ndo dini ambayo ameiridhia kwetu. Nyinyi kama Wakristo mnafuata Ukristo kwa sababu au minajili ya andiko lipi au kigezo kipi au ushahidi upi?
kubwa ni kupata Biblia.
Mnafuata Biblia. Mimi kwanza sasa hapo kwanza nafikiri la mwisho ili nisiongee sana, ninakuanga na maneno mengi, sijui nilimeza CD ama ni SD card. Nakuanga na maneno mengi sana. Sasa sisi, mi nataka tuangalie tu kwamba kitu kimoja, kama nyinyi mnafuata Biblia au nisiseme nyinyi, wewe unafuata Biblia, uko tayari?
Yeah.
Tayari kabisa, bila uoga, hauwi kasongo ukatoka mbio.
Sina uoga. Hapana, mimi niko sawa.
Haya, sasa tusome katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Yohana wa 6.
Hapo hapo andiko hilo tunarudia mpaka lichanike.
Akawaambia mpaka wakieleweke, akawaambia mimi ndimi njia.
Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Sio unamwamini Bwana Yesu? Unamkubali sana bila wasiwasi, bila shaka yoyote.
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi.
Swadakta kabisa.
Akawaambia mimi ndimi njia,
Yesu mwenyewe akawaambia yeye ndiye njia, sawa?
kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Ni kweli na uzima. Ehe. Mtu yeyote hawezi kwenda kwa Baba. Kwanza wewe ukisikia Baba unajua ni nani?
ila kwa njia ya mimi.
Ni Mungu, sio?
Ustadh
Mtu haendi kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya nani?
ya Yesu.
Naam. Sasa hapa Yesu alisema kwamba mimi ndimi njia. Hakumaanisha kwamba yeye ni barabara kama hii. Sote tunaelewa hivyo, tunafahamu hivyo kwamba hakusema yeye ni barabara ama ni nini. Pengine unafahamu kwamba aliposema yeye ni njia alimaanisha nini?
Njoo tu tusalimie baba, njoo tusalimie, karibu sana.
Kwa maoni yako tu.
Ngoja hapa pia kidogo.
Kwa maoni yako aliposema yeye ndiye njia, kweli na uzima,
Omera, injaka.
Tunaenda safari kidogo.
alimaanisha nini
Umeenda safari kidogo.
Tunaenda safari kidogo.
Ah, sawa sawa basi.
aliposema yeye ni njia?
Njia, hii ni njia ya kwenda kwa Baba. Yesu tunatumia kama njia.
Tunafuata maamrisho yake na tunafuata maagizo yake na tunamfuata yeye ili tufike kwa nani?
Yeah.
Sasa kama kwa mfano Bwana Yesu alikuwa akitembea guu mosi, guu pili, guu tatu, anaingia kanisani, sote tunatakiwa tuingie wapi?
Kanisani.
Sasa tunaweza kuingia kanisani.
Na kwa bahati nzuri au mbaya, ukapata kwamba Bwana Yesu alikuwa akiamka anajikuta ametembea guu moja, guu pili, anajipata msikitini. Sote tumfuate wapi?
Sasa unajua sasa unaona nini? Unaona wakati tuseme Yesu alizaliwa, tuseme venye alizaliwa sasa, unajua walizaliwa kama watoto kadhaa.
Ndio.
Sasa huyu akapewa jina lake aenda kuongoza vile anaongoza, na huyu akapewa jina lake aenda kuongoza vile anaongoza. Unaona? Sasa tunaona walitawanyika wakawa mara mbili ama mara tatu, mara mbili wako hiyo.
Naam. Hapo sisi hatukuelewi unaosema hivyo, lakini katika maandiko haya tumepata kwamba tunatakiwa kumfuata Bwana Yesu, kumfuata kwa matendo yake. Sasa mimi nilitaka kukuonyesha kwamba Bwana Yesu kuna mahala ambapo alikuwa akienda kufanya ibada makhsusi.
Yesu hata yeye mwenyewe wala kujitambulisha. Alifanya watu wakaanza kumjua kama mtu. Unajua hata kama tuseme for example, unataka kujua wewe ni Muislamu na wakati ule mwingine labda hujavaa mavazi ya Kiislamu, wala utajua huyu mtu na hata kama umevaa mavazi utakuwa unaona huyu mtu anafuata dini yake, anafuata dini kulingana venye vile yako amekaa, vile ana appreciate mambo mengine, vile ana yaani vile ana behave, mtu anaona tu mtu anafuata dini mtu wa dini.
Naam. Dini. Sasa to cut the long story short, eh?
Lakini kama sasa
Bwana Yesu alishai kuingia kanisani kama unavyoingia ili uwe umemfuata Bwana Yesu upate uzima wa milele.
Unajua ndio mara mingi pia sina uhakika anaingia kanisani, lakini tunajua anaingianga wakati tunaomba yuko karibu pale.
Yuko karibu pale.
Yuko
Hayo ni maneno ya pasta, si maneno ya maandiko wala ushahidi wowote.
mpaka Biblia. Ushahidi ni kwa Biblia.
Hakuna. Kama kuna andiko lolote pengine leo tusomee kwamba Bwana Yesu wakati mnapoingia kanisani Yesu mwenyewe anakuwa pale. Unajua mnaambiwa msikubali tu kufuata kitu kipofu pofu. Ushai kumuona kipofu akimuongoza kipofu mwenzake?
Hawezi ongozana, lakini ndio unaona hata Biblia yenyewe husema watu wakikaa watatu wakiongelea neno la Mungu, je, mwenyewe yuko pale karibu.
Wakiongozana inatokea nini? Andiko hilo unalijua linapatikana wapi?
Iko kwa Biblia,
Liko tu kwa Biblia, lakini hujui ni wapi.
hata kwa Qur'ani inakuwa kwa Qur'ani bado, lakini najua hata wewe mwenyewe unajua.
Okay, mimi
Tukiongea hivi kuna hiyo Mwenyezi Mungu ako karibu na sisi hapa.
Haya. Sawa sawa. Sasa pengine tu nikufahamishe katika Biblia. Mimi ninakuonyesha maandiko matakatifu na nakuonyesha ushahidi wa maneno yangu. Yaani sitaki nizungumze tu iwe ni utashi wangu, lakini Biblia yenyewe ifanyeje? Iseme, sawa.
Niseme
Sasa Bwana Yesu hivi leo wewe ukikuta kwamba alikuwa anaingia msikitini, utakuwa tayari kumfuata msikitini?
Kupata kwa msikiti naweza mfuata bado, si bado ni dini bado.
Naam. Yeah. Bado ni dini. Like,
Na hata kuna hata mimi ni Mkristo, naweza nikaamua niseme sasa nataka kuwa Muislamu. Hakuna nikataza.
Ni hiari yako
Ni hiari yake.
kuna kitu ndugu yetu amesema kizuri sana Ustadh Hussen.
na ni machaguzi. Naam.
Anasema yani kuangalia mtu, kukiangalia mtu kwa matendo yake na unajua huyu
Naam. Unamjua mtu huyu ni wa dini gani?
Yeah.
mtu ni wa dini gani. Yani kuna kitu kizuri sana amesema, hebu muoneshe kwa hayo matendo huyu mtu Yesu alikuwa dini gani?
Naam.
Kwa ufupi tu
Naam. Pengine ni kweli alisema kwamba Yesu hakujitambulisha mbali alijidhihirisha.
alijidhihirisha. Naam, Mathayo
Haya, katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 26 36 anzia.
26:36 hapo
Anzia hapo. Asikie raha duniani inasemaje?
inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao
Huyo ni Yesu na wanafunzi wake, sawa?
mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake,
Swafi. Anawageukia wanafunzi wake anawaambia nini?
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Swadakta kabisa.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Swafi kabisa. Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Swafi kabisa.
Akaendelea mbele kidogo,
Sasa huyu ni Bwana Yesu. And then he went a little further.
he went a little further,
Akaendelea mbele kidogo, akafanyaje?
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli ni namna hii.
akaomba akisema,
Akaguzisha paji lake la uso chini, akaomba akisema, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakin si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
niepuke, si kama nitakavyo mimi.
Umeelewa? Kwa hivyo ukimwona mtu kwanza anapeleka kichwa chake mpaka chini wakati wa maombi, unajua kwamba mtu huyo ni wa dini gani? Automatically.
Hata mara mingi mimi huomba hivyo.
Huwa unasujudu,
Na mara mingi wewe mimi huomba hivyo hata kwa nyumba.
unasujudu, unapeleka uso wako chini.
Kabla ya kulala lazima mpaka niombe hivyo.
Are you for real? Like for real?
Na ni ukweli. Sisemi sibahatishi ama sisemi nikufurahishe.
Sasa wewe umebakisha tu kidogo basi kuwa Muislamu, kwa sababu wanaoomba hivyo
Mimi sisemi
Ni Waislamu pekee yake,
ni Waislamu peke yake. Wao ndo wameambiwa katika Qur'ani na imekuja katika hadithi na nini mafundisho yao kwamba wanaposwali wanatakiwa kusujudu na kuguzisha nyuso zao chini.
uso chini.
Unaona?
Kule kanisani uko na kiti na meza.
kule kanisani tunakuanga nayo.
Naam.
Unaweza fanya hivyo ukiona meza mbele yako kweli? Si utaumia kichwa?
Mara mingi hata mara mingi kusongeza meza ama kiti.
Utang'oa msumari kwa mbao. Naam.
Sisi sasa unaombea pale, unatoa vitu, unaomba, unapiga magoti yako, unaomba, unainama kama unaomba kama kawaida.
Sasa
Na hiyo ni kitu ndio mara mingi si uombewa hata kwa church.
Asante sana. Sasa mimi nikuonyeshe kitu kimoja, alafu pengine kama utakuwa na la ziada utazungumza. Katika kitabu cha nafikiri pengine kwenda mpaka sasa tunaelewana vizuri. Unaelewa kitu ambacho tunakisema?
Nakielewa.
Unaelewa vizuri? Haya, tusiwe tu ni maandiko tunasoma alafu haieleweki.
Mimi naelewa.
Unaelewa eh? Haya, kitabu ni cha mwalimu Yohana 18:19.
Yohana 18:19,
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
18:19.
Hapa ndio.
Basi kuhani mkuu akamwambia Yesu, akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ehe.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika masinagogi.
Bwana Yesu anasema kwamba siku zote mafundisho yake aliyafanya katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Na wewe kwa kuelewa kwako na kufahamu kwako, sinagogi ni nini?
Ni kanisa, ni kanisa.
Ni kanisa. Mbona unaisema na shaka hivyo?
Tunakuwa nakuuliza ni kanisa.
Ni kanisa, sio? Mimi na wewe na Biblia, kwa kusema ukweli, Biblia ndio haiwezi ikachanganya, kweli ama uongo? Sasa neno hili sinagogi linaleta utata, pengine wewe unaweza ukasema ni kanisa, mimi nikabania kwamba ni supermarket ama ni barabara au ni nini. Tuna haki yetu ya kuzungumza, lakini Biblia iliandikwa na watu walioongozwa na Roho wa nani?
Unajua nyumba mahali pa kwenda kwa kuombea, nyumba yoyote inaweza geuka ikue msikiti, na yote inaweza geuka ikue kanisani.
Kabla ya hapo tunazungumza kwamba Biblia ni maneno yaliyoandikwa na watu walioongozwa na Roho wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wanaweza wakaandika uongo?
Hawezi andika.
Siku zote wanaandika kilicho cha haki, kweli? Sasa tuangalie katika Biblia maandiko matakatifu, maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Nani?
Je, neno hili sinagogi linamaanisha kitu gani?
Si tukatie tu hapo. Sinagogi maana yake
Sinagogi hapa, angalia kabisa, yaani muonyeshe mwalimu.
sinagogi maana yake ni
Haya kwanza ni maelezo ya maneno magumu katika Biblia, sawa ndugu yangu? Neno sinagogi linapatikana katika leta S. Sinagogi unaliona?
Yeah.
Maana yake ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Msikiti.
Wa Wayahudi, sawa? Na Yesu akiwa ulimwenguni kabila yake ni Uyahudi, sawa? Na wanaoingia msikitini siku zote ni watu wa dini gani?
Ndio ni Waislamu.
Leo ukimuona Mkikuyu kama mimi Msaperieng akiingia katika msikiti utajua mimi ni mtu wa dini gani? Kwanza hapo uliposikia mimi ni Mkikuyu ukaamini ama umeshtuka? Naona ni
Mimi situka Waislamu wengi naona Waislamu wengi watu tunapatanga walio wengi wako.
Oh, kwa hivyo ila haliwezi likakushtua. Kuna wengine unajua wanashangaa, huu naye sasa vipi? Kwa sababu Uislamu sio dini ya kabila fulani. Uislamu ni ya watu wote kwa ujumla, na sote tunajivunia kwa sababu we are all equal in the eyes of Allah. Sasa hapo kitabu hicho kinatueleza kwamba msikiti au sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Kwa hivyo Yesu alikuwa akifanya mafundisho yake katika nyumba inaitwaje?
Huko Nairobi.
Sinagogi, ambayo kwa Kiswahili ni mosque ni Kiingereza. Msikiti, sawa? Kwa bahati nzuri au mbaya, ndugu yangu, ulishai kumpata siku moja pasta amepandwa na roho yake na jazba, akaja akaingia msikitini akaanza kuhubiri.
Sasa nisikia semaje?
Sorry?
Kwa jazba yake, au mchungaji akaamka siku moja akajisikia leo nimepandwa na roho, akaingia msikitini akaanza kuhubiri.
Bado.
Na ushai kumuona shekhe fulani tu hivi ameamka siku fulani akasema, leo acha niingie kanisani nihubiri. Yesu alikuwa akiingia kufundisha katika msikiti. Kwa hivyo hebu wewe mpe dini, alikuwa na dini, alikuwa wa dini gani?
Unajua
Ikifika kwa Yesu unaanza unajua.
sasa unajua Yesu alikuja kwa kila mtu.
Hapana, usiseme hivyo kwa sababu andiko tulilosoma linasema siku zote alikuwa akifundisha katika
Sinagogi.
haijakuja ati tulikuwa tunafundisha kwa watu wote sijui wapi. Alikuwa anahubiri maneno yake katika sinagogi. Kweli ni uongo? Haya, hiyo sinagogi ni msikiti, sawa? Ukanieleza vizuri, hakuna siku padri ama pasta mchungaji atakuja kuhubiri msikitini. Kweli uongo?
Kweli.
Na Bwana Yesu mbona ikifika kwake wewe unabania?
Sijabana ili unajua sasa kuna mahali inachanganya ni hapo sasa.
Aha, panachanganya kivipi? Na imeandikwa tayari Maandiko yako bayana, mambo yako wazi. Ni wapi pengine panachanganya
Juu ingawa mimi sienda deep sana kwa maandiko sana.
kwa maandiko?
So hiyo vitu vingine nitaweza kujifunza sasa, nimeanza kuniambia nitaweza kukaa chini na Biblia nisome, nikijielewa, nikijieleze.
Swadakta, swadakta.